MCL Digital.
Mbunge wa jimbo la Geita mkoani Geita, Joseph Musukuma, amesema atapeleka hoja binafsi bungeni kupinga uamuzi wa serikali wa kuzuia matumizi ya zebaki, akidai hoja hiyo imekuja baada ya sekta ya madini kukua kwa kasi na mapato yatokanayo na dhahabu kuongezeka. Musukuma ametoa hoja hiyo kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa kilichokaa mjini Geita na kujadili maendeleo ya mkoa huo.
Mkataba umesainiwa 2006. Leo tuko 2019. Unaibuka na pressure ya kusema tuzuie zebaki. Na hii yote inatokana na kwamba sisi wazungu walizoea kutupora rasilimali zetu. Sasa tumepata mtu ambaye amehamasisha wachimbaji wadogo, tumefungua maduka. Grafu ya ukusanyaji wa dhahabu leo inapanda karibu tunafika kilo 1000, ambayo ni hatua kubwa. Sasa walivyoona hivyo wazungu wamekuja tu na kukazia huo mkataba ili tuanze sasa kushuka tena. Teknolojia mpya itakayoletwa haiwezi kuperform siku moja, itachukua miezi. Si tumezaliwa hapa, tunaamini, tunajua kweli zebaki ni sumu kwenye mwili wa binadamu. Lakini kwani ni zebaki peke yake ndio inatakiwa kutiliwa mkazo? Kwa nini tusitie mkazo wa kuzuia watu kujamiiana, tukaondoa swala la ukimwi? Kwa nini tusizuie watu kula samaki? Kwa nini vitu ambavyo vinagharimu taifa kubwa ni kisukari, kansa, ambavyo unasema vinasababishwa na sukari, baridi, sijui vitu gani? Kwa nini tuna base tu na moja la zebaki ambalo lazima tutaugua tu, na hata kama tutaletwa hiyo teknolojia baada ya muda tena kwenye utafiti itaonekana nayo haifai. Kwa mimi nilikuwa nasema ni vizuri tukapeleka hoja bungeni, tuliangalia kope, kwa nini hii pressure ule mkataba wa 2006 imekuja kuibuka wakati rais ameweka mikakati mizuri na sasa tunakusanya.
Septemba 10, 2019, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia mkataba wa Minamata kuhusu zebaki unaolenga kupiga marufuku matumizi ya zebaki katika shughuli mbalimbali baada ya kubainika kuwa na athari kwa mazingira na viumbe hai, hususan kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu. Mbunge wa jimbo la Geita ambaye pia ni naibu waziri wa mali asili na utalii, Constantine Kanyasu, ameunga mkono uamuzi wa serikali wa kuzuia matumizi ya zebaki kutokana na utafiti kuonyesha wagonjwa wengi wa saratani wanatoka kanda ya Ziwa.
Katika takwimu, kanda ya Ziwa ni kanda inayoongoza kwa wingi wa wagonjwa wa kansa, na inaaminika wingi huu wa wagonjwa wa kansa unatokana na uwepo wa matumizi ya maji na mimea inayotokana na maeneo ambapo yana mitiririko ya shughuli za madini. Kwa hiyo hizi ni takwimu za kitaalamu. Ukienda Bugando watakwambia, ukienda nani Dar es Salaam watakwambia kwamba wagonjwa wengi wa kansa wanatoka kanda ya Ziwa. Na kwa nini kanda ya Ziwa? Ni kwa sababu shughuli za madini zimekuwa kwa muda mrefu. Na watu wa Geita wanazo kumbukumbu, lile bwawa la karibu na Nyankanga lilikuwa abandoned kutokana na test iliyofanywa na watu wa mazingira kuonekana kwamba kuna zebaki nyingi. Kwa hiyo mimi naungana mkono na wizara na serikali kwamba itafutwe mbinu mpya ya kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo. Sio lazima kila mchimbaji awe na plant yake, wanaweza kuwa watu 20 wana plant moja, wana share, wanaendelea na, lakini swala hili lifanyike kwa lipewe vipindi vya mpito. Kuhusu huduma ya maji kwamba tayari.
Waziri wa Madini Dr. Biteko akizungumzia tafiti mbalimbali zinazofanyika amesema tafiti hizo zimeonyesha kemikali ya zebaki ina madhara kwa binadamu na viumbe hai.
Teknolojia ya cyanide haikuwepo huko miaka ya nyuma, imeanza juzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli lazima kama nchi tuhame, twende kwenye teknolojia nyingine. Hata recovery rate ukichenjua kwa mercury, dhahabu naipata haizidi 30%, haizidi, ni chini pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho, lakini kwa sababu anapeleka hoja binafsi nisiingilie, tutapata nafasi ya.
Mkataba wa Minamata ulianza kutekelezwa Agosti 16, 2017 baada ya nchi 50 kuridhia kama inavyotakiwa na ibara ya 30 ya mkataba huo, ambapo serikali ya Tanzania imelenga kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2024.
Subscribe MCL Digital.